Maji.
Aha.
Twende nikakuonyesha tunakochotea maji, tunakochota maji masafi ziwa Victoria hapa.
Eh? Eh.
Karibu sana hapo.
Aha. Kumbe hapa ndo mnachota maji.
Usiingie lakini kwenye maji mama.
Ah.
Usiingie huko kwenye maji. Wewe ni mama, usiingie huko kwenye maji, sawa?
Sasa kwa nini nisiingie kwenye maji?
Usiingie huko mama, yani wewe ni maji machafu.
We Roho Mtakatifu mdogo sana wewe. Huna imani. Mimi nina imani. Sasa mimi umenileta hapa, yani nikashukuru Mungu, nikasema asante Mungu. Asante kwa kunifikisha hapa.
Usiingie mama kwenye maji. Usiingie.
Nataka nipite.
Naomba ubaki hapo kwanza nikachote maji.
We una imani, una imani ndogo sana. Mimi nataka nivuke hapa.
Hapana mama, hapana mama, usiingie huko mama kwenye maji.
We.
Usiingie, usiingie tafadhali nakuomba.
Nataka nivuke mpaka kule kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nafika mpaka kule ng'ambo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Usiingie mama, usiingie. Basi naomba ubaki tu hapa hapa. Baki tu hapa hapa, baki tu hapa hapa.
Ah, we huna imani.
Naomba uende, naomba.
Pisheni kwa vikao jamani, hebu fanyeni hivi, sogeeni jamani, sogeeni, mtupishe njia.
Ewe mwenye imani haba, utasita sita mpaka lini? Biblia inasema haba, utasita sita mpaka lini? Biblia inasema anaye sita sita Mungu hana furaha naye. We hujaelewa,
Hapana mama, hapana mama, nakuomba.
una imani haba,
Hapana, nakuomba ubaki tu hapa. Mimi naenda kuchota maji, maana sisi hapa ndo tunachota maji bombani ya kikata, tunakuja huku.
eh? Sijakuzuia, nenda kachote maji, nenda kachote maji, nenda kachote
Ndiyo mama. Naomba ubaki hapo hapo.
Pisheni kwa basi, takataka nyie, pisheni njiani.
maji, sijakuzuia.
Rudi.
Nirudi kwa sababu gani?
Rudi mama, rudi maji, utachafuka mama, utachafuka.
Jamani, mtupishe, mtupishe jamani, mtupishe, mtupishe tu.
Ewe pepo, kwa jina la Yesu na kukemea ewe pepo, ewe pepo mchafu, nashusha moto na kuhamisha na kutia damu na kutia damu na kuhamisha.
Rudi. Rudi. Mama rudi, rudi, rudi huku jamani, rudi.
Ewe pepo mchafu, fire, nashusha moto, fire, fire.
Unachafuka, unachafuka.
Nendeni kwenye rutendo kule, mbona mnashangaa shangaa?
Ewe pepo unayenizuia, onyesha ukuu wa Mungu.
Nendeni kwenye marutendo huko, mnakuwa washangaa.
Mimi nataka pepo unanizuia kwa jina la Yesu.
Mama rudi.
Ameni, ameni, ameni. Nimeomba na kushukuru. Amen.
Hey.
Unanisikiliza wewe, wewe mwenye imani haba, mimi nina uwezo wa kuvuka haya maji kama alivyofanya Yesu, kama alivyofanya Yesu.
Wewe.
Nina huo uwezo, nina mamlaka, nina nguvu mimi.
Wewe mwenyewe. Wewe ndio nabii, unashinda kulisha watoto wako, unaacha familia yako, unakuja unajifanya kuvuka vuka maji hapo, unaweza wewe?
Mimi nina Ujaona hapa Yesu wangu anaweza? Nimeandika nini hapa? Au hata kusoma ujui. Nimeandika Yesu anaweza.
Sasa hata kama Yesu anaweza, sasa wewe unaoa upako? Au ni upako tu au unabii wa kumaliza pesa za watu, unakuja unajifanya fanya kuvuka maji hapa.
Naweza. Naweza.
Eti unakuja unaacha familia, unalala njaa, hawavai vizuri.
Naweza. Hayo hayakuhusu ya kulisha familia, kwamba ni mzinzi, kwamba nimeshindwa kutunza familia yangu, kwamba ni mwizi na kula pesa za watu, eti kwamba nina yani sijui ninafanya uchafu gani, yani hayo hayakuhusu, hayo hayakuhusu. Wewe angalia upako, angalia upako wa Mungu ndio nao. Haya maji kwangu cha mtoto sana, na imani kubwa mimi, na imani kubwa. Haya maji cha mtoto. Kama una imani ndogo, hey, una imani ndogo, hey, na kusikitikia sana. Aliyewaharibu najua ni Mbarikiwa Mwakipesile. Na kusikitikia sana aliyewaharibu huyo. Hey, mimi ninachojua uzini, uibe, sijui ufanye uasherati gani, ufanye dhambi gani, wewe kuangalia upako. Usijiulize eti swala la kuzini, kuiba, si kufanya nini. Wewe angalia upako na Mungu anaangalia moyo. Hata na mbinguni unaenda. Unaenda.
Mungu wangu, mimi naomba unishike. Mimi nikalia upako ni wewe hivi?
We.
Hapana, mimi siwezi. Kwanza
Hayo hayakuhusu wewe, hujajua mitume waliishije, hujajua Yesu aliishije, hujajua.
aisee, umenishangaza. Nabii wa hivi wa namna hii? Sijai.
Sasa sina muda wa kupotezana na wewe, sina muda kabisa wa kupotezana na wewe, maana najua nyie washirika wa mchungaji Mbarikiwa nyie. Yani eti mchungaji wenu anafundisha unapotaka kwenda kazini uache mazingira safi, uache sijui umeoga, unapotaka kwenda kanisani uende umeoga, uende na nguo safi. Hayo yote ya nini? Yanakupotezea muda kwenda mbinguni, yanakupotezea muda kabisa. Sina muda wa kubishana na wewe, maana najua wewe ni mtu wa Kimwili sana, yani hata unifai.
Basi kama ni nabii wa namna hii, siwezi.
Hata unifai. Hata unifai. Ila kweli watu wachungaji hawa wanapoteza watu sana. Hivi kweli unaweza kuishi eti bila kuzini, eti bila kutoa rushwa, kwenye dunia hii kabisa, eti bila kutoka nje ya ndoa yako? Hivi unaweza eti uishi bila kuzini? Yaani kwanza tu hilo ndo limenishangaza. Hilo tu ndo limenishangaza. Hawajui kwamba Mungu anaangalia moyo. Kwa kweli wanapotosha watu. Hiyo wanaiweza tu washirika wake. Eti mimi niishi bila kuzini? Hapana. Wanaweza tu washirika wake, wanaweza tu washirika wake, lakini mimi siwezi kabisa, siwezi. Eti niishi bila kwanza yule kijana niliyeenda kumuonga kuku itakuwa atanitafuta, itakuwa ananitafuta na ananikumbuka tena. Yaani ananitafuta. Eti wanasema eti kale ka binti kale eti kanaitwa ka Sifa, Kanaitwa ka Sifa, eti kanasema eti kenyewe eti akawezi kuolewa. Kanaiweza kenyewe. Kwanza hapa nikitoka hapa nitaenda kutafuta na kaa kuku kengine, niende tena nikamtafute yule kijana. Hapo lazima wataweza tu wanaojiita kina Sifa, wataweza. Wamedanganywa na huyo mchungaji wao Mbarikiwa, wataweza wenyewe tu, lakini mimi hapana. Hapana.